La kumi ya kwanza ni ya Mungu, lakini ukitaka lazima ukomboe na kitu kingine. Ukitaka hiyo tumie, ukomboe, ulete mfugo, ubakishe fungu la kumi. Ulete mfugo kama fungu la kumi, na mfugo wako uzidi kiwango cha pesa uliochukua. La sivyo, pesa zako zote, mshahara wako yote, utakuwa unasema napata mshahara na haifanyi kitu, napata mshahara ninapotea tu hivyo, kwa sababu ukomboa na umekataa kukomboa mpaka sasa kuna deni kubwa. And so kuna style ambayo unafaa kuikomboa, unalipa zaidi kwa ukombozi. Ukombozi, ukomboi kitu kwa gharama ya chini. Wewe unalala wewe. Ukomboi amuka. Ukomboi kwa kutoa kitu cha chini, unakomboa kwa kutoa zaidi ya ile ambayo unataka kubakisha, kwa sababu umeona ina dhamana. So huwezi kupeana dhamana sawa na dhamana hiyo, unapeana zaidi kuliko hiyo, kwa sababu umeona iko na dhamana kwako. Bwana asifiwe. Kama mmechoka mnalala, mwache niende. Hapana. Wengine mkifunika macho ndio mnasikia vizuri.
Watu yani saa hizi
Nilikuwa nagombana na Ibrahim kila wakati. Mbona nikianza kuhubiri wewe unafunika macho? Unajua bishop, unafundishana mafundisho mazuri sana. Nikiwacha macho hivi vitu vinapitanga mbele yangu inaharibu. Siwezi kusikia. Kwa hiyo kwa nikifunika macho ndio sasa nasikia. Na kweli ilikuwa kweli. Akifunika macho nimuulize swali, anasema nimejua mahali nimefika. Kimwambia eleza, anaeleza. Lakini akiangalia hivi hata picha kama hii inaharibu. Sasa hakumbuki, anaona. So sasa wakati Mungu aliumba vitu vyote akaweka number one. Number one ya Mungu. Hata mtoto wako wa kwanza ni ya Mungu. Usipofanya bidii na ukomboe, ulete vitu vingine juu ya mtoto huyo, uletee kuhani. Sababu hiyo tena unaletea kuhani, unamwambia sasa ninataka mtoto huyo abaki, muombe. Na kwa ajili hiyo mimi naleta hii ng'ombe ya kukomboa mtoto huyu, sababu namba one ni ya Mungu. Hata ukitaka mavuno upate hata fungu la kumi, sile pesa unakomboa na kitu kingine, si pesa. Unawacha pesa, unatafuta kitu kikubwa kwa boma, unapeleka badala ya pesa. So Isaka, kuna kosa moja ambalo hawakufanya, walifanya walipozaa Esau, na Mungu alikuwa amesema, alikuwa anaonya hao, msipochunga mtapoteza mtoto wenu wa kwanza ambao ni desturi. Mtoto wa kwanza na nafasi yake. So Mungu akitoa ripoti kama hilo next time na apeana nafasi kwako, inafaa utumie what we call common sense. Kuna vile Mungu anakuambia mlinde huyu mtoto, sababu mtakiana. Msipomlinda, msipofanya, mtapoteza. Kwa mtoto wa kwanza mwanaambere mshehe kwa ulio asili. Bwana asifiwe. Watu ambao wanakomboa watoto wa kwanza, mtoto wa kwanza ana kazi yake kwa mji, na hawezi kukaa kwa mji ambao haujamkubali. Hata kaa kwa boma ambalo hajakombolewa ndani, atarudi kwa baba yake ambaye ni Mungu. Naona kama unashangaa ama umekuja kuelewa. Unaona watu wengi miji hii wanabakisha mtoto wa pili, wa tatu, ama usipofanya pia na wa kwanza huyu usipomzika vizuri, utafuatisha watoto wengine hata 10 unazaa na wanaenda, unaanza mpaka tena ufanye uombe, uite wazee wakuombee, sasa watoe. Usipochunga, wa kwanza akienda, wa pili atafuata, wa pili akienda, wa tatu atafuata. Naona watu wanapiga imara kwa familia zao, wanaanza kuona kumbe ni makosa tulifanya mahali. Bwana asifiwe. So lazima uwe careful. Na ndio unaona mafunzo kama haya kwa makuhani ni muhimu. Nimewaambia ukuhani wa kwanza Melkizedek, ukuhani wa pili wa Haruni.